Tumepokea kifo cha aliyekuwa mbunge wa jimbo la Kigamboni ambapo amefariki India, na ni miongoni mwa watu bingwa sana na viongozi mashuhuri na mahiri ndani na nje ya nchi. Neno lako ni lipi mara baada ya kusikia taarifa kifo hicho?
Neno langu kwanza ni waombe wa Tanzania wenzangu, Mwenyezi Mungu atujalie mioyo ya subira sana. Unajua kifo kinapotokea hasa kile cha ghafla, unajua kuna ile kutokea mtu labda anaumwa, mna taarifa zake, leo mnasikia labda kesho hali yake imeimarika kidogo, kesho tunasikia bana hali yake imegeuka imekuwa mbaya zaidi. Kikija kikitokea mtahuzunika, lakini si sawa yani mnapopata na taarifa kifo cha ghafla, huzuni yake inakuwa kubwa zaidi kuliko yule ambaye mna taarifa za ugonjwa wake siku baada ya siku. Kwa hiyo linapotokea jambo kifo cha ghafla kama hivi kwa kiongozi mkubwa kama huyu mbunge wa jimbo la Kigamboni, ambaye sisi pia ni kiongozi ndani ya chama chetu, lakini amewahi kushika nafasi kubwa ndani ya serikali yetu, lakini pia sasa hivi katika Umoja wa Afrika na ameshika nafasi kubwa sasa hivi, japokuwa alikuwa hajaanza kuitumikia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaleta majonzi mengi sana. Sasa kinachofaa kwetu sisi kama Watanzania ni kwa tumuombe Mwenyezi Mungu kwanza ijaze mioyo yote tuwe na subira. Maana msipokuwa na subira kila mmoja anaweza akasema la kwake. Unajua jambo linapotokea ambalo mkulitarajia, kwa kila mmoja anaweza akasema lake. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu atujaze mioyo ya subira sana. Lakini pia tushikamane sana kwa vipindi vigumu kama hivi vinavyotupitia. Lakini pia niwaombe Watanzania wenzangu, sisi kama wanadamu tunapotukaishi basi tunatakiwa kuishi kwa upendo, kwa kushikamana, kwa kufarijiana, sababu naona maisha haya ni mafupi sana. Leo unaweza kumchukia mtu, kumbe kesho akaondoka ukaja ukajuta kwa nini nilikuwa namchukia yule bwana. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tutakuwa tujifunze sana katika maisha yetu sisi.
Sawa. Neno lako la mwisho Mheshimiwa Mwenyekiti kwa Watanzania na wananchi wa Pangani kwa ujumla ni lipi?
Kiukweli neno langu mimi la mwisho ni kumwombea afya njema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na umri mrefu. Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na ampe afya njema, kwa sababu anayofanya kwenye nchi yetu ni mambo makubwa sana ambayo hayajawahi kufanywa labda katika zama nyingi ambazo zimepita za kiuongozi. Hatusemi hivi kwa maana kwamba waliopita hawajawahi kufanya, nao walifanya makubwa pia, lakini Mheshimiwa Rais Daktari Samia naye anafanya makubwa zaidi, tunayaona kwa macho yetu. Kwa hiyo wajibu wetu ili nchi yetu endelee kuwa na neema kubwa, lazima tuombee rais wetu ampe afya njema na umri mrefu ili aendelee kutusaidia sisi Watanzania wote.
Nikushukuru sana.
Asante sana.
Huyo ni mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya CCM Taifa MCC Rajab Abdulrahman Abdallah. Na mimi ni Ibrahim Kunoga, asante kwa kuwa nami.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.